Mama Samia Suluhu Hassan, mimi nilikwambia lazima uende Hague, lazima uende ICC na haukusikiza. Wewe tunakupeleka ICC. ICC ilituma maafisa wake wakuje huko wafanye uchunguzi, ukawaregesha wakati walifika Julius Nyerere International Airport. So this time round uchunguzi umeanza kufanywa, na we hata hujui uchunguzi unaendelea. After 3 weeks uchunguzi utakuwa umeisha na matokeo ya uchunguzi itatangazwa huko ICC. Kuna wale ambao wametumwa tayari, wako TZ, wako Tanzania, na we mama hujui kama wako Tanzania. We unadanganywa na maaskari wako. Maaskari wako ni machokora, hawajui lolote, hawajui lolote. So uchunguzi unafanywa huko sahi na watu wa ICC na hujui. Hata wakati CNN ilikuwa inachukua videos vile mapolisi walikuwa wanaua watu, vile mapolisi walizika mili za watu kwa kaburi moja, hiyo ilishikwa yote na CNN. So Mama Samia Suluhu, mimi nakwambia by next year utatakikana huko Hague, ICC, International Criminal Court. Na ukikataa kuenda, ujue ya kwamba huwezi enda mahali popote, utakuwa umekwama huko Tanzania. Vile Omar al-Bashir, former president of Sudan, alikwama Sudan. Baadaye serikali yake ilipinduliwa na jeshi, akakimbia mpaka leo hayuko Sudan. Penye yuko sahi haezi tembea. So kama unataka maisha kama hayo utafanyiwa. So this time round ICC already wanaendelea na investigation huko Tanzania, na after 3 weeks ama 1 month watatangaza matokeo wakiwa huko ICC, na watakuwa na full evidence. Alafu kwa hiyo evidence yao kando itakuwa na ile documentary ilitolewa juzi na CNN na Larry Madowo. So we Samia Suluhu Hassan, tunakwambia kama hutaki maneno mengi yaendelee, jiuzulu. Jiuzulu, resign from the office. Kama hutaki kuresign, ni sisi wa Afrika, sisi ndio tutahakikisha ya kwamba maisha yako ya uongozi tutaihangaisha, kuihangaisha, kuihangaisha, kuihangaisha. Kama hautafuata sheria za ICC, kitu cha kwanza hautatoka Tanzania. Utakuwa unaishi tu hapo kwa sababu wanajeshi wako watakuwa wanakulinda. Na ujue ya kwamba hawawezi kulinda milele. Watakuwa wanakulinda. Huwezi toka Tanzania kwenda nchi popote, kwenda mahali popote. Sasa wewe utakuwa umekwama Tanzania. Huwezi enda nchi za nje, huwezi enda ng'ambo, alafu hautasaidiwa na nchi za nje. Hizo msaada zote zilikuwa zinatoka nje zitastopishwa immediately. So Mama Samia Suluhu Hassan, maisha yako already ishakuwa hatarini. Ishakuwa hatarini. Na sisi wa Afrika ndio tunafanya maisha yako ikuwe hatarini, kwa sababu hutaki kuelewa watu wa Tanzania, unawateka alafu unawaua ovyo ovyo. Na hiyo ndio mara ya mwisho hapa Afrika, hapa East Africa, kwa hawa mapresident wote Kuua watu. Hii yako ndio itakuwa ya mwisho. Na sisi tutahakikisha ya kwamba after 2 years hiyo serikali yako imepinduliwa, na vile itapinduliwa hautajua. Wewe utaamka tu ama usiku usiku utachukuliwa, unapelekwa kwa barracks, unaambiwa ni kubaya, kaa hapa mwanzo. Na vile umekaa hapo, jeshi itakuwa imechukua uongozi. So wewe saa hii uko hali hatarini. Mimi siwezi kudanganya. Hapa Afrika tumeona mambo mengi sana, lakini wewe umezidi. Wewe ulienda sana Mama Samia. Wewe ulienda sana. Na lazima tuhakikishe ya kwamba wewe Mama Samia Suluhu, hakuna mahali popote utaenda. Utakuwa unazunguka hapo Tanzania tu hapo, utakuwa unazunguka tu hapo. Alafu jua ya kwamba Tanzania hawana ile mineral inaweza waletea pesa kama Sudan. Omar al-Bashir, former president of Sudan, alisurvive na ile oil iko pale Juba. Na wewe sasa utasurvive na nini? Wewe unaenda Hague direct. Na ukishaenda, kama umekataa kwenda Hague, hapa Afrika tutakuwa tumekufungia kila mahali, hautatoka. Na sisi kama Waafrika hatutakubali mauaji kama yale tuliona Tanzania, hatutakubali tena. Na huyu AU chama Mohamud Ali Yusuf, mimi nakuambia hakuna kazi unafanya hapa Afrika. Hakuna kazi hata moja unafanya hapa Afrika. Waafrika wanauawa ovyo ovyo na viongozi na huwezi ongea hata kitu kimoja. Juzi wewe hapa ndio mtu wa kwanza kupongeza Mama Samia Suluhu Hassan ati ameshinda uchaguzi. Uchaguzi gani unashinda na asilimia 98? Kwani wewe haukuwa na wale ambao walikuwa upinzani wako? Wapinzani wako hawakuwa. So AU chairman Mohamud Ali Yusuf, lazima tuambie we kazi yako gani wewe? Kazi yako gani hapa Afrika? Na kama uwezi saidia watu wa Afrika, ujiuzulu hapo, tuchague mtu mwingine. Na this time round inafaa Waafrika pia wapewe nafasi kuchagua yule mtu anafaa, eh? Anaweza saidia Waafrika, anaweza tetea Waafrika, sio kukaa tu anaelewana na wale ambao wanaua watu, anaelewana na wale ambao wananyanyasa watu. Hatuwezi kubali maneno kama hayo. So Mohamed Ali Yusuf, kama hutaki kujiuzulu, utuambie nini ilifanyika kule Tanzania wakati wa uchaguzi mkuu. Utuambie ni nini iliendelea, kwa sababu huwezi tudanganya hapo alafu wewe unakula na wale ambao wananyanyasa wa Afrika. So Mohamed Ali Yusuf, wewe mimi nakwambia hivi, ujiuzulu, hakuna kazi unajua. Asanteni sana wa Afrika. Mimi naitwa William Jahome. Thank you very much. Sana sana watu wa TZ, si bado tuko, hatujabadilisha tarehe ya maandamano tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu 2025. Tunakuja Tanzania kuwasaidia maandamano. Thank you very much. Alafu enda pale kwa YouTube utanipata hapo. Andika Jahome, Jahome TV. Hiyo ndio YouTube channel yangu. Hiyo ndio jina ya YouTube channel yangu inaitwa Jahome, Jahome TV. Watch hizo clips, subscribe, like, then share. Thank you.